Diamond Platnumz and Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba wapo katika couple yao muda mrefu sana. Kama unaweza kukumbuka way back sana 20 na kitu fulani huko 2017, 2015. Yes, hiyo ndo couple ambayo iliweza kutikisa sana, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana ni kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz kivipi ameweza kufanya ama ameweza kuweka mandhari fulani mpaka wakaweza kudumu na Zari the Boss Lady. Na lazima ujue tu kwamba mapenzi yana ups and down sana, so kila mtu ambaye angeweza kufanya kitu fulani katika mapenzi na kikaweza kufanikiwa, na unaweza kuona kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very smart, na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya basi kingeweza kuwa na mantiki, lakini pia kingeweza kuwa na shauku kubwa sana ambalo kila mmoja asingeweza kuthinki kwamba Diamond Platnumz angeweza kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini lazima ujue tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very smart, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ana kila sababu ya kuweza kufanya kitu kikubwa sana, na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya basi kingeweza kumletea fans, lakini pia kingeweza kumletea heshima kubwa sana. So tunaona Zari ni mmoja kati ya vijana ama wadada ambao wameweza kumpatia Diamond Platnumz heshima kubwa sana, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya wanawake ambao amekuwa akijielewa sana, na kila mmoja amekuwa akipenda ile lifestyle ya Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Zari aweze kuwa mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa, kusema za ukweli, wamekuwa na sifa kubwa, lakini pia wamekuwa na mantiki. Lakini watu wengi wakijiuliza kwamba ndoa ya Diamond Platnumz and Zari the Boss Lady, when it happened, kwamba lini itakuja kutokea tena ndoa hiyo hapa, kwa sababu unaweza kuona kabisa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa ma best friend kwa muda mrefu, lakini pia ukiachana best friend wa muda mrefu, pia wamekuwa wakiahidi ndoa, lakini at the end of the day zimekuwa haitokei na watu wakitaka kujua. Lakini pia kuna mipango mingi sana ambayo inaonekana kabisa kwamba kuna ndoa kweli inakuja na kila kitu kinawekwa wazi juu ya ndoa yao Diamond Platnumz, lakini pia na Zari the Boss Lady. Mashabiki wamekuwa wakipenda sana ile couple ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba the way ambavyo wamekuwa wakiishi katika mahusiano yao, basi kuna watu wengi sana wangeweza kufarijika, lakini pia watu wengi pia wangeweza kupenda kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea baina yao Zari, lakini pia na Diamond Platnumz. So everyone know how each other love the one, ambapo each other, yani each other love each one. So unaweza kuona kwamba kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake kutokana na vile ambavyo wao wameweza kuwa kwa muda mrefu sana. So una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia Diamond Platnumz and Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba wapo katika couple yao muda mrefu sana. Kama unaweza kukumbuka way back sana 20 na kitu fulani huko 2017, 2015. Yes, hiyo ndo couple ambayo iliweza kutikisa sana, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana ni kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz kivipi ameweza kufanya ama ameweza kuweka mandhari fulani mpaka wakaweza kudumu na Zari the Boss Lady.
Na lazima ujue tu kwamba mapenzi yana ups and down sana. So kila mtu ambaye angeweza kufanya kitu fulani katika mapenzi na kikaweza kufanikiwa, na unaweza kuona kabisa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wako very smart, na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya basi kingeweza kuwa na mantiki, lakini pia kingeweza kuwa na shauku kubwa sana ambalo kila mmoja asingeweza kuthink kwamba Diamond Platnumz angeweza kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini lazima ujue tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very smart, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ana kila sababu ya kuweza kufanya kitu kikubwa sana, na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya basi kingeweza kumletea fans, lakini pia kingeweza kumletea heshima kubwa sana. So tunaona Zari ni mmoja kati ya vijana ama wadada ambao wameweza kumpatia Diamond Platnumz heshima kubwa sana, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijielewa sana, na kila mmoja amekuwa akipenda ile lifestyle ya Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Zari aweze kuwa mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa, kusema za ukweli, wamekuwa na sifa kubwa, lakini pia wamekuwa na mantiki. Lakini watu wengi wakijiuliza kwamba ndoa ya Diamond Platnumz and Zari the Boss Lady, when it happened, kwamba lini itakuja kutokea tena ndoa hiyo hapo, kwa sababu unaweza kuona kabisa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wamekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa ma best friend kwa muda mrefu, lakini pia ukiachana best friend wa muda mrefu, pia wamekuwa wakiahidi ndoa, lakini at the end of the day zimekuwa haitokei na watu wakitaka kujua. Lakini pia kuna mipango mingi sana ambayo inaonekana kabisa kwamba kuna ndoa kweli inakuja na kila kitu kinawekwa wazi juu ya ndoa yao Diamond Platnumz, lakini pia na Zari the Boss Lady. Mashabiki wamekuwa wakipenda sana ile couple ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na watu wamekuwa wakiamini kabisa kwamba the way ambavyo wamekuwa wakiishi katika mahusiano yao, basi kuna watu wengi sana wangeweza kufarijika, lakini pia watu wengi pia wangeweza kupenda kwa kile kitu ambacho kimekuwa kitokea baina yao Zari, lakini pia na Diamond Platnumz. So everyone know how each other love the one, ambapo each other, yani each other love each one. So unaweza kuona kwamba kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake kutokana na vile ambavyo wao wameweza kuwa kwa muda mrefu sana. So una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia